Kinachoendelea hivi sasa kwenye ile kesi ya Young Africans dhidi ya bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu yani TFF pamoja na klabu ya Simba, tunaweza tukasema kesi imefikia pagumu. Aliyepeleka chai naye amewekwa ndani, aliyekuja kumwangalia mfungwa na yeye amekutwa ana hatia, ikiwa na maana ya kwamba baada ya Young Africans kuzungumza mengi, lakini bodi ya ligi nao walizungumza yao. CAS juzi tu hapo ametoa mkeka mrefu wenye vitu vingi sana. Simba wao walikaa kimya. Sasa mwanasheria wa klabu hiyo ya Simba na yeye ameamua kuzungumza yake, kwa sababu ameona kukaa kimya imekuwa ni unyonge, na yeye amezungumza kile ambacho wao walikiwasilisha CAS. Kumbe Young Africans walivyotuma maombi yao CAS kuwashtaki hawa Simba, bodi ya ligi pamoja na TFF, Simba wao walijulishwa kwamba kuna hili na hili, lakini wao Simba wakaenda kutoa nondo zao na wao kuwajibu CAS kupitia kile ambacho kimezungumzwa na Young Africans. Hivyo basi Simba wakaonekana wana hoja, ndio maana shauri la Young Africans likapigwa chini kuonekana kama halina maana yoyote. Sasa unaweza ukajiuliza wao Simba walizungumza nini huko CAS, ama mwanasheria wao aliwasilisha nini huko CAS? Sasa hapa twende sambamba nikujuze ni kitu gani ambacho mwanasheria huyo alikizungumza huko CAS. Lakini kubwa zaidi, kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Mwanasheria wa klabu ya Simba kwenye hoja ambazo ziliwekwa mezani kwake na Young Africans ambazo wao waliwashtaki Simba wakaenda kule CAS. Yaani wao Young Africans walisema kwamba huu mchezo usipangwe tarehe na wala usichezwe, lakini wao Simba waliwaambia CAS ya kwamba hawajafuata mchakato. Yaani Young Africans hawajafuata mchakato kwa sababu wao wameenda CAS, hata wao hawajajulishwa kitu chochote na wao Young Africans, ila wao Simba wanachokijua ni kwamba wao waliambiwa tu mchezo umesitishwa na bodi ya ligi, na wao wanafuata bodi ya ligi na si Young Africans wala sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo Young Africans wao walikuwa na mapungufu, ndio maana Simba wakaamua na wao kutoingia uwanjani siku hiyo kwa sababu mchezo ulikuwa umehairishwa. Lakini jambo jingine ni kwamba Young Africans wanataka kulipwa fidia, lakini hawajaonyesha namna gani wao wameathirika kwa mechi kutochezwa. Young Africans wanataka kulipwa fidia kwa msingi upi, wakati wanafahamu mapato yanapatikana baada ya mchezo kutajwa kupangwa? Mlalamikaji anashindwa kuthibitisha jinsi heshima au msimamo wake kwenye ligi utakavyoharibika. Kwa hiyo Young Africans wao wanataka walipwe fidia. Wao Simba wanauliza walipwe fidia ipi, wakati mchezo ulihairishwa na wao wanajua, na hizi gharama zote huwa zinakuja baada ya mchezo kuchezwa. Fidia ipi ambayo wao Young Africans wanaitaka? Au wao Young Africans waseme wameathirika vipi kwa kutochezwa kwa huu mchezo? Ya pili, rufaa ya Young Africans haiwezi kufaulu CAS kwa sababu haina mamlaka ya kusikiliza ama kupokea rufaa hiyo, kwa sababu Young Africans hawakufuata hatua ama vyombo vyote vya kisheria nchini kwa mujibu wa ibara ya 25 kipengele cha 6 ya kanuni za ligi kuu. Lakini pia bodi ya ligi haikutoa barua ya maamuzi bali barua ya taarifa ya kiutawala. Yani Young Africans wanakata vipi rufaa kwa taarifa ya kiutawala? Yaani yule ambaye anakutawala wewe, ambaye anakusimamia wewe, kwa maana bodi ya ligi, wewe unaendaje kuwakatia rufaa wakati hawa ambao wanakusimamia wewe wamekuambia subiri, kuna mchakato ambao unaenda? Kwa hiyo wao Young Africans walitaka kuonyesha ukubwa kuliko yule ambaye ni mkubwa kwao. Yaani mfano kwenye familia, mtoto anataka kuonyesha ukubwa kwa baba yake, ndio kile ambacho amekifanya Young Africans. Yaani yeye mkubwa wake ni bodi ya ligi, lakini yeye ameenda mbali zaidi na kuwadharau hawa bodi ya ligi, kitu ambacho wao CAS hawawezi hata siku moja kukisikiliza. Haya yanasemwa na mwanasheria huyo Wa klabu ya Simba Sports. Lakini pia Simba kupitia mwanasheria wake wakauliza, unakatwa vipi alama tatu kwa mechi ambayo imeghairishwa na mamlaka? Yaani Simba wakatajwa alama tatu wakati mechi imeghairishwa na mamlaka na wala si wao. Kitendo cha Simba wao kutoenda uwanjani, hao wamefuata kile ambacho kimesemwa na mamlaka. Kwa hiyo na wakataja hao pointi tatu wakati wao wamefuata kile ambacho kimesemwa na mamlaka. Je, wangefanya vipi? Kama angeenda uwanjani, kwa maana angepinga mamlaka, na kupinga mamlaka ni kosa. Kwa hiyo mwanasheria anasema kwamba wao wamefanya hivi kulingana na kile ambacho kimesemwa na mamlaka. Lakini la mwisho ni kwamba maombi ya Yanga hayana uzito kuliko taarifa ya TPLB, kwa maana bodi ya ligi, kuhusiana na rushwa na mambo yasiyofaa kwenye mchezo. Mechi imehairishwa kutokana na mambo ambayo yasiyo ya kimpira. Je, haya hayana uzito? Mechi imehairishwa kwa mujibu wa ibara ya 34 kipengele cha kwanza za kanuni za ligi kuu. Kwa maana hiyo basi, kukiwa na chochote ambacho kinaweza kuhatarisha mchezo huu kutochezwa, bodi ya ligi wana haki ya kughairisha mchezo, na ndio wao mchezo wameghairisha. Je, wangefanya vipi? Na hizi ndizo zilikuwa ni hoja za Simba wakijitetea kupitia wanasheria wao CAS rasmi. Ilikuwa Aprili 15, 2025. Kwa unaweza ukaona jinsi gani mwanasheria wa Simba alivyokuwa na nondo kweli kweli, na hivi ndivyo ambavyo wao wameweza kujitetea kule CAS mpaka kupelekea wao Young Africans kuangukia pua kwenye hiki ambacho wao walikipeleka. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnaona Simba mbona wapo kimya, vipi wamekubali kushindwa ama nini ambacho kinaendelea huko, hizi ndizo nondo ambazo klabu ya Simba waliziwasilisha huko CAS, na hivi ndivyo ambavyo imetokea. Kwa lolote ambalo litakuja kutokea, basi CF Pitch tutakuwa kwanza kukujuza wewe, lakini kubwa zaidi hakikisha tu una subscribe na unapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.